Karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku tatu kabla ya kuwasili kwa Papa Mtakatifu Papa Francis hapa nchini Kenya siku ya Jumatano. Kuna mengi tuliyokuandalia hii leo. Kwanza tupate vidokezo.
Hiyo tena inaonyesha kwamba hiyo wizara imeoza.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga apongeza hatua ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kujiuzulu. Mafuriko yasababisha maafa huko Narok, huku usafiri ukikatizwa kutokana na mvua ya El Nino inayoendelea kunyesha. Na shujaa aliyetunga wimbo wa taifa Mzee Galana Menza azikwa huko Tana River bila uwepo wa maafisa wa serikali. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amepongeza hatua ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kujiuzulu. Akizungumza huko Kisumu, Raila amesema kuwa hana ubaya wowote na Bi Waiguru, bali alikuwa tu anashinikiza kuhakikisha kuwa wizara ya ugatuzi inawajibika. Na kama anavyoarifu Jeff Kirui, Raila amesisitiza kuwa CORD itaendelea kupiga vita ufisadi.
Kujiuzulu kwa Anne Waiguru kutoka Wizara ya Ugatuzi imeibua hisia mseto, kinara wa CORD Raila Odinga akidokeza kuwa ndio mwanzo tu katika kuondoa uozo ndani ya wizara hiyo.
Hiyo tena inaonyesha kwamba hiyo wizara imeoza, na kwa hivyo inataka ifanyiwe sio tu marekebisho.
Hii ni funzo kwa Wakenya wote na ni funzo kwa wale ambao wanapewa nafasi ya kuhudumia Wakenya katika nyadhifa mbalimbali, kwamba watu wanataka utekeleze kazi yako kwa njia ya kiheshima na kufuata sheria bila neno la ufisadi kupatikana katika wizara yako.
Shinikizo za Waiguru kujiuzulu kama waziri wa ugatuzi zilianza baada ya kudai kufichua njama ya ufisadi katika huduma ya taifa kwa vijana NYS.
Following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning, and should he find it fit to accord me such lighter duties as he shall deem appropriate.
Sasa hiyo itakuwa sasa ni kazi ya Uhuru Kenyatta kuamua ni kazi gani ile ambaye ni nyepesi ambaye anaweza kupatia Waiguru. Kama kuna kazi nyepesi katika jikoni, hiyo ni uamuzi wake.
Raila anadai katibu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi Daktari Nelson Githinji walitolewa kafara kufuatia pendekezo la mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko ya kufunguliwa mashtaka.
Haijulikani kisheria. Yaani mtu mdogo wako ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo amepewa na mkubwa wake. Kwa hivyo ya yote yalikuwa ni udhuru ambayo yalikuwa yanafanyika kufunika huyu mama Waiguru.
Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko, washukiwa wanne wamekamatwa baada ya kupatikana wakisafirisha miti aina ya msandali au sandalwood kwa lugha ya Kiingereza unaokisiwa kugharimu shilingi milioni 20 huku wakitumia gari la serikali. Mmoja wa washukiwa hao ni afisa wa utawala aliyeshirikiana na watatu hao. Saida Swale ana maelezo zaidi kuhusu kisa hicho.
40 zao zilikuwa zimetimia. Washukiwa wanne waliokamatwa wakijaribu kusafirisha lori zima la mti aina ya msandali au sandalwood ukipenda. Willy Sergon, Augustine Munyama, Simon Kang'ethe na Atanai Rondo ambaye ni mmoja wa maafisa wa utawala kutoka kaunti ya Baringo.
From the community that this is the day that this plant is going to be collected, and we laid an ambush. They managed to bypass the ambush and we followed them all the way up to Kiamunyi, and that's where we managed to arrest the suspects.
Inaripotiwa kuwa lori hilo lilikuwa likiandamana na gari dogo lililotumika kama ulinzi. Lilianza safari yake kutoka eneo la Arabai ambapo ni mashariki mwa kaunti ya Pokot. Msandali huo ulikuwa ufikishwe kaunti ya Nakuru na baadaye kusafirishwa hadi eneo la Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania.
This is an endangered plant species. It's a protected plant species because of its status. This plant, people use it to make perfumes, and basically it is found within the Baringo area, mainly a natural plant. And harvesting of this plant is illegal.
Msandali wenyewe ukikisiwa kugharimu shilingi milioni 20, unasemekana kuwa na wateja wa hali ya juu kutokana na matumizi yake ya kutengeneza manukato, huku kwa mara nyingi kutumika sana katika nchi za bara Hindi au Arabuni, humu nchini ukiwa ni mti unaolindwa na kutoruhusiwa kukatwa.
We're going to make the relevant procedures to take those people to the necessary authorities for them to be prosecuted relating with this plant species.
Bidhaa hizi zilitarajiwa kufikisha katika nyumba hii ambayo kulingana na majirani wasiotaka kutajwa, palishuhudiwa wageni wa jamii ya Wahindi katika ua la nyumba hiyo wanaodaiwa kuwa wanunuzi wa msandali huo. Hata hivyo, mmiliki wa nyumba pia amezuiliwa, huku wote wanne wakikubali mashtaka hayo katika kituo cha polisi cha Nakuru.
The communities need to stop doing this business because we are now very serious considering the status of the plant. We are working with all other security agencies to make sure that this plant is protected.
Raia wakitakiwa kuwa macho kwa shughuli ya aina hii ili kupunguza uhalifu mitaani. Swala nyeti ni je, maafisa wa polisi wanapohusika katika magendo ya namna hii, wananchi watawakimbilia kina nani kulinda mali yao? Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Kwenye mkusanyiko wetu wa habari, mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha mafuriko huko Narok, huku wafanyabiashara eneo la Thika wakishuhudia hasara baada ya moto kuteketeza soko la Madaraka. Na huko Kajiado, wakazi wa Kitengela wanahofia mkurupuko wa magonjwa kutoka kwa jaa lililo karibu na makazi hayo. Huu ndio mkusanyiko wa habari zetu kutoka kaunti mbalimbali nchini.
Tukianzia kaunti ya Narok, mvua kubwa ambayo imenyesha kuanzia saa 8 hivi leo imesababisha mafuriko huku hofu ikitanda mjini Narok. Watu kadhaa wameokolewa kutoka kwa gharika hilo na kukimbizwa hospitalini. Kwa sasa barabara kadhaa hazipitiki kwa urahisi huku magari ya kupeleka msaada wa dharura yakiathirika. Wasafiri wanaomba wawe na tahadhari. Wafanyabiashara soko la Makadara mjini Thika, kaunti ya Kiambu, waliamkia kupata mali yao imegeuzwa jivu na makaa na moto mkubwa wa alfajiri. Chanzo cha moto hakijabainika, lakini madai yameibuka.
Na askari mmoja, na siogopi nikisema hivyo, alisema mmeshindwa na kulipa county, eh? Wacheni county ifanye kazi yake.
Baadaye wafanyabiashara wenye hamaki walielekea barabara kuu ya Thika Garissa na kuifunga kwa kuwasha moto wakitumia miti na magurudumu ya magari. Wakazi wa Non Kopir huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanaishi kwa hofu ya maambukizi ya maradhi kutokana na taka inayotupwa karibu na makazi yao.
Takataka ile bayabaya inaletwa mahali hapa kama masindano, na watoto wamefunga shule saa hii wako mahali hapa.
Wengine wamehama makwao kuepuka uvundo wa eneo hilo. Sasa wanatoa mwito kwa serikali za kaunti na serikali kuu kuchukua hatua za dharura. Katika kaunti ya Kericho, waendeshaji bodaboda mjini Londiani waliandamana na kuziba barabara kulalamikia kuuawa kwa mmoja wao usiku wa Ijumaa. Lakini kamishna wa kaunti ndogo ya Kipkelion Wilson Kimaiyo alisema tukio hilo ni la kipekee kwani visa vya uhalifu vimepungua baada ya operesheni dhidi ya majambazi eneo la Jubat siku chache zilizopita. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Tukiingilia siasa sasa, naibu wa rais William Ruto amerejelea msimamo wake wa awali kuwa chama cha Jubilee kitawania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na kuvitaka vyama vingine kuvunjwa na kujiunga nacho. Akizungumza huko Kimilili hii leo, Ruto amesema kuwa kuwepo kwa vyama vingi vya kisiasa ndio chanzo cha ukabila. Haya yanajiri huku vyama vingine katika muungano wa Jubilee vikipinga msimamo huo.
Ruto alifika katika kanisa Katoliki huko Kimilili, lakini ngoma ya siasa ikaanza kabla ya hafla.
Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sisi tuko na shares. Lazima tufanye kazi na Uhuru Kenyatta mwenyewe na Mheshimiwa William Ruto.
Nataka ni kushukuru kwa sababu siku wa kampenia Na mkanipa kitu kidogo inaitwa Director of Kenya Water Towers.
Baadhi ya wabunge kutoka katika muungano wa CORD walijitokeza waziwazi huku wakielezea azima yao ya kushirikiana na serikali.
Waiguru ameresign. Sasa tunataka tuone watajishikilia kwa kitu gani.
Aidha, waziri wa maji Eugene Wamalwa alielezea umuhimu wa ziara za viongozi magharibi mwa Kenya, akisema kuwa zinanuia kuboresha maisha.
Twataka sasa tuchukue hii barabara ya kuteremka Webuye, na ile sherehe ilikuwa Bungoma Kibabii, twataka sherehe ikuwe pale Pan Paper. Next year tuone moshi ikitoka Pan Paper iamke tena.
Wakati wa Ruto kusema mawili matatu hivi ukafika na akapasua mbarika.
Huyu Eugene Wamalwa, mnajua rais na mimi na huyu Eugene tulianza pamoja. Tukapeleka hii siasa, tukasema tunataka kuunganisha Wakenya. Kufika hapo katikati, mkafuruta Eugene, mkapeleka kando. Mkamwambia wachana na hawa. Hawawezi kupata, sijui hawawezi kufanya nini. Mkapelekwa story hapo kando mpaka Eugene akapotea. Sasa nikachukua sisi tena twende tumtafute.
Ruto alisikitikia mgawanyiko wa kisiasa miongoni wa viongozi kutoka jamii ya Waluhya, akiitaka kujipanga katika uchaguzi mkuu ujao.
Na nyinyi msituambie ati sisi twende tuunde serikali alafu nyinyi mkuje baadaye mnegotiate na sisi. Hapana, hapana. Kama hamtaki tujitengeneze pamoja mseme. Kwani sisi ni watumishi wenu wa kwenda kuunda maneno alafu baadaye mnakuja ku Hapana.
Takribani wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufika katika eneo hili na kupeana cheti rasmi kwa chuo cha Kibabii, ilikuwa ni zamu ya naibu wake William Ruto ambaye pia amefika hapa na kuelezea umuhimu wa viongozi kutoka katika eneo la Magharibi kushirikiana na serikali katika uchaguzi mkuu ujao. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Ni siku tatu tu zilizobaki ambapo Papa Francis anatarajiwa kutua nchini Kenya siku ya Jumatano wiki hii. Katika taarifa ya kipekee kuhusu ziara yake ya Afrika wiki hii, Papa Francis ameelezea furaha yake ya kutangamana na vijana pamoja na wananchi wa tabaka ya chini, huku maandalizi ya mwisho mwisho yakiendelea nchini Kenya na Uganda katika maeneo atakayozuru yakiendelea.
Kenya imo katika hekaheka za kumsubiri Papa Francis, lakini kwanza hapo jana alitoa ujumbe kwa Kenya na Waganda kwamba yumo safarini na natumai ziara yake itazaa matunda. Hata hivyo, katika maeneo yatakayokuwa na bahati kumpokea Papa, maandalizi yamekamilika, na hapa katika kanisa Katoliki la Kangemi waumini walikuwa katika misa ya mwisho kabla ya Papa kufika katika kanisa hilo kwa misa atakapokuwa nchini. Waumini wanamsubiri kwa hamu kuu.
Lazima nimuone na lazima nichukue kamchanga kidogo pale atakapo step nipeleke nikuwe na kubeba kwa kabagi yangu.
Leo vile Pope anakuja, tuko na furaha tele kulingana hata nilikuwa natoka na kambu, sasa natoka na raba, naona barabara iko sawa.
Niko na furaha kumuona Baba Pope akuja hapa Kenya na amechukua Kangemi, kwa sababu Kangemi tulikuwa na shida muda mrefu sana, lakini tumeona barabara imeng'ara, tumeona mataa imewekwa kwa barabara. Niko na furaha mingi sana.
Si hayo tu, Wakenya siku zote wabunifu, na safari hii wametafuta namna ya kupata fedha zaidi na machapisho kuhusu Papa yametungwa ili kujinasibisha na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Katika chuo kikuu cha Nairobi, maandalizi ya watakaomtumbuiza Papa yamekamilika, huku serikali na kanisa Katoliki kwa pamoja wakisema kuwa mambo ni shwari. Papa anatarajiwa kuwa nchini kisha elekea Uganda na Afrika ya Kati. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu, haswa na taarifa kuhusiana na mazishi ya mtunzi wa wimbo wa taifa wa Kenya ambaye mbali na sifa kuu aliyonayo alizikwa bila taadhima yoyote. Taarifa hiyo ni katika muda usiokuwa mrefu. Usiende tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Je, unaposikia wimbo wa taifa wa Kenya unamjua mtunzi wake? Ni Mzee Moroe Galana Menza ambaye pamoja na sifa zake zote amezikwa hii leo bila taadhima huko Tana River. Hamza Yussuf alikuwa huko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ya mgambo ikilia ni sharti kuna jambo. Na hapa mjukuu wa mwenda zake alikuwa akitoa ujumbe kwa jamii kuhusu kifo cha shujaa wao Galana Menza aliyeaga baada ya kuugua kwa siku nyingi.
Mkutano tulifanya mkutano mmoja hivi, tulikuwa tufanye mwingine wiki mbili zilizopita, lakini kwa ajili ya hili pigo lake kwa mgonjwa ikawa kufanyika.
Waombolezaji katika kijiji cha Makere waliokuwepo walionyesha masikitiko ya kumpoteza mtu mashuhuri aliyeacha historia kubwa kitaifa na kimataifa.
Tunawapatia pole, poleni sana, tumemkosa sote. Sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Wimbo wa taifa ukipigwa popote, hata wakati wachezaji wetu wakishinda medali za dhahabu, kumbe ina sosi yake.
Alizaliwa mwaka 1919 na kusomea shule ya msingi ya Wenje Mission na kisha taasisi ya walimu katika eneo la Ngao. Alifundisha shule ya msingi kwa muda katika maeneo haya ya Tana River. Mwaka wa 1960 Menza alihudhuria warsha ya wiki mbili wa utunzaji wa wimbo wa kitaifa, na ni hapo ndipo Graham Hyslop ambaye alikuwa mkurugenzi wa muziki wakati huo aliuchagua wimbo wake Galana Menza kama wimbo wa kitaifa kutokana na ubunifu wake wa wimbo wenye asili ya Kipokomo. Licha ya yote haya, mzee Menza hajatambulika kitaifa. Mbunge wa Garseni Ibrahim Sane alisema amesikitishwa sana na serikali ya Jubilee kwa kutohudhuria mazishi ya shujaa Menza.
Mimi nilikuwa natarajia kwamba kijiji hii leo itakuwa flooded na choppers kutoka Nairobi na ndege kadhaa, ministries ya serikali ya kitaifa.
Mazishi ya marehemu mzee Moroe Galana Menza halijahudhuriwa na viongozi wa kitaifa. Kinaya kikuu ni kwamba mzee Menza alikuwa mojawapo ya wale waliochangia utunzi wa wimbo wa kitaifa. Wanachotaka wakazi wa Tana River kwa sasa ni angalau jina la mzee Menza kuorodheshwa kama mojawapo ya mashujaa ili aweze kuwakilisha Tana River na taifa kwa jumla. Hamza Yussuf, KTN News, Makere, Tana River.
Hebu tuingie uwanjani. Kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga amekashifu shirikisho la soka nchini FKF na kupendekeza kujiuzulu kwa mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya na vilevile waziri wa michezo Hassan Wario. Matamshi ya Odinga yanafuatia changamoto ambazo ziliikumba timu ya taifa ya Harambee Stars na kuisababisha kufika nchini Cape Verde saa 2 tu kabla ya mechi ya marudiano dhidi ya timu ya taifa ya Cape Verde.
I say what is happening to our soccer in this country is absurd. It is something that is actually inexcusable.
Ni matamshi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Raila amekashifu uongozi wa soka nchini unaoongozwa na Sam Kiongo Nyamweya, huku akisema kuwa ni wakati ambapo Kenya inahitaji mabadiliko katika sekta ya soka.
If I was a minister, I would have resigned. See, so it's not just, you don't just resign because of corruption. Those who have been charged with the responsibilities are not doing their work, and they should be shown the door, starting with Mr. Nyamweya and his team, and then the officials at the ministry.
We can't have a situation where players are coming out on the plane and having a press conference to complain about what is happening to them because they can't play, they're not supposed to play.
Mapema wiki hii timu ya soka Harambee Stars ilikumbana na masaibu sihaba kabla ya kuondoka kuelekea nchini Cape Verde kwa mechi ya marudiano ya kufuzu kwa dimba la dunia. Timu ya taifa ilisalia katika uwanja wa ndege wa Wilson kwa takriban saa 10 hivi, huku kukiwa na hali ya mshike mshike kuhusu ratiba yao ya usafiri kando na marupurupu yao kucheleweshwa.
The Cape Verde team came here to play on a Saturday. The return match was on a Wednesday. So in my view, the Kenyan team should have started The trip to Cape Verde on Sunday, the latest would have been on Monday, so that they could go there and acclimatize themselves. Now you hear Mr. Nyamweya telling people that, oh, I was rushing to look for money from the government, the minister on a Saturday, and that's why we did not pay on a time. These are arrangements which should have been done a month ago.
Kwa sasa timu hiyo inajiandaa kutetea taji la dimba la CECAFA jijini Addis Ababa nchini Uhabeshi. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.
Usimamizi wa kandanda umelaumiwa kwa kutoweka mifumo mizuri ya kutambua na kulea vipaji vya soka. Wachezaji mahiri wa kandanda humu nchini kama vile Dennis Oliech, McDonald Mariga na nahodha wa Harambee Stars Victor Wanyama walitambuliwa wakiwa wangali shuleni, na ikiwa mikakati mwafaka itawekwa shuleni basi huenda hali ya soka ikaimarika katika miaka ijayo.
Kwa muda mrefu sasa vilabu vya humu nchini vimetumia michezo ya shule kama chambo cha kunasa vipaji kutoka mashinani. Hivyo basi kuwepo na haja ya kuweka mikakati mwafaka shuleni ili kusaidia kukuza vipaji hivyo. Express Soccer ni mojawapo ya mipango inayowasaidia watoto wa shule kutambua na kulea vipaji vyao. Mpango huo ulianzishwa mnamo mwaka 2011 na Morris Olum ambaye alikuwa mchezaji kandanda.
We believe that children are so passionate, children love football all over the world. But the best way to develop such talent is by identifying the institution where they go to.
Hapa watoto kuanzia umri wa miaka 4 hupitia mafunzo maalum katika shule zao, jambo linalowapa fursa ya kupatiliza udongo ukiwa ungali maji.
Children are talented, but unless they're given the opportunity and a better training methodology, children are the better football players.
Kituo hicho kiliandaa mashindano ya kandanda katika shule ya Hillcrest hapa Nairobi yaliyoleta pamoja shule 7 zilizo chini ya mwavuli wa Express Soccer, jambo ambalo hufanyika kila ifikapo mwisho wa muhula.
This academy has helped us so much. And in the slums, when we come here, we avoid drugs. Drugs has killed so many people. So we are here to express our talents.
Football is a talent, yes, but you should be even better. You should be maintaining and comparing both of them, education and football, so that when you grow up, you can have a brighter future.
Timu zilizoshinda pamoja na wachezaji walioshamiri walitunukiwa vikombe, medali na vyeti. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Kwenye makala yetu ya mazingira kwenye KTN News tunazuru eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado kujifunza jinsi mradi wa nishati za jua au sola unavyobadili maisha ya watu ama jamii ya Wamasai. Watoto sasa wanaweza kusomea kwenye manyatta zao usiku, huku wanyama wa mwitu pia wakisita kuwashambulia mifugo wao. Ni taarifa utakayoipata kwenye KTN News katika muda usiokuwa mrefu. Hata hivyo, natamatisha taarifa za KTN Leo Wikendi. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.